Nasema na huu wangu moyo, siri ya moyo inaendesha hii dunia. Yule anacheka machozi ya furaha, mimi nalia. Siri ya moyo inaendesha hii dunia. Nasema nawe moyo, ewe moyo, moyo.
I'm sorry, but the person you called has a voicemail box that has not been set up yet. Goodbye.
Moyo umeficha vingi, umeficha mengi. Moyo kuna vitu wenyewe tu haupendi, na tena moyo umeshagharimu watu wengi. Moyo na tena moyo umeficha vingi.
I'm sorry, but the person you called has a voicemail box that has not been set up yet. I'm sorry, but the person you called has a voicemail box that has not been set up yet. Goodbye.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Moyo.
Sema na huu wangu moyo, siri ya moyo inaendesha hii dunia.
Hello? Hey, Brandon.
Hey, how are you?
Kama kawa niambie.
Fresh.
Poa, uko maskani?
Yeah, niko nyumbani.
Okay. Alafu sorry bwana, unajua juzi kati hapa nilikuwa namvisha pete Nancy. Alafu nikasahau kabisa kukwambia. Na wewe na Nancy ni watu ambao mpo close sana. Pia nilikuwa na avoid asigundue kwa sababu nilijua ukimwambia tu wewe itakuwa imeharibika kabisa. Sorry. Hello? Brandon?
Nakusikia mwanangu. Mimi nasema tu kwanza hongera, hongereni sana hivi.
Okay, nashukuru. Alafu nilikuwa nataka nikwambie kwamba kuna issue moja hivi. I'm sorry. Naona kuna simu ya ofisini hapa. Ngoja nipokee mama. Hello? Okay, sawa. Sasa hivi natokea.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep.
Brandon. Brandon.
Vipi mzee, mbona nje?
Sorry bwana. Njoo mama. Nimempigia simu Nancy sana, lakini hapokei simu zangu. Sasa sijui hata anaweza kuwa na shida gani. Hebu nakuomba nenda, alafu utanipa jibu.
Sasa bro, wewe yule si mpenzi wako?
I know. Ni vile nimechelewa tu kazini ndio maana sijaweza kwenda. Ningeweza kwenda na kuagiza nenda, alafu utanipa majibu ujue shida yake nini. Not it.
Sema na huu wangu moyo, siri ya moyo inaendesha hii dunia. Yule anacheka machozi ya furaha, mimi nalia. Siri ya moyo inaendesha hii dunia. Nasema nawe moyo, ewe moyo, moyo.
Eh, babe, sorry. Nilikuwa nimelala. Nilikuwa sijaona simu yako. Ngoja, kuna mtu naona anagonga.
Mbona nimepiga simu zangu nyingi hutaki kupokea? Kuna tatizo?
Babe, sorry. Nitakupigia baadaye. Brandon ameshafika.
Siruhusiwi kuingia au tunaweza tukaongea hapa hapa nje?
Karibu.
Tusahau yaliyopita. Mimi nimekuja kukupa hongera kama rafiki yangu kipenzi. Ehe. Baada ya engagement yenu, vipi masuala ya harusi? Kwenda kutambulishana kwa wazazi. Najua utakuwa na wasiwasi ama uelewi nini namaanisha, but niko sawa. Naomba tuendelee tu kuwa great friends as before.
Hivi unachokiongea unakielewa kweli?
Niko sawa Nancy, na ninaelewa kila kitu ninachokitamka. Usijali my dear friend. Nimeliacha hili lipite ukiwa kama rafiki yangu. Tena mpigie simu Jack, mpe taarifa za kufika kwangu. Usijali, mpigie.
Babe.
Hello?
Oh, bro.
Hey, Brandon, nakuaje?
Fresh, inakuwaje?
Shwari, napiga.
Nimekuja hapa kumwona shemeji. Alikuwa hayuko sawa, ila nilipofika tu saizi naona anaendelea vizuri.
Eti shemeji, wakati nyinyi mlikuwa marafiki kabla hata mimi sijajuana na Nancy, kweli?
Hamna bwana, si unajua sasa hivi wewe na yeye tayari mme
Aya, poa bwana, lakini yuko sawa sio?
Ya, yuko sawa. Mimi nataka nichomoke hapa niende kwenye mitikasi yangu, si unajua?
Ah, basi poa, haina noma.
Poa poa. Bye.
Umeficha vingi, umeficha mengi. Moyo, kuna vitu wenyewe tu haupendi, na tena moyo umeshagharimu watu wengi. Moyo tena moyo umeficha vingi, umeficha mengi. Moyo, kuna vitu wenyewe tu haupendi, na tena moyo umeshagharimu watu wengi. Moyo I need somebody and sometimes pretend I like it. No, kumbe I need another side.
Hivi ninachokiongea unakielewa kweli?
Moyo umeficha vingi, umeficha mengi. Moyo, kuna vitu wenyewe tu haupendi, na tena moyo umeshagharimu watu wengi. Moyo moyo umeficha vingi, umeficha mengi.
Baada ya engagement yenu, vipi masuala ya harusi? Ya kwenda kutambulishana kwa wazazi.
Moyo, kuna vitu wenyewe tu haupendi, na tena moyo umeshagharimu watu wengi. Moyo tena moyo umeficha vingi, umeficha mengi. Moyo, kuna vitu wenyewe tu haupendi, na tena moyo umeshagharimu watu wengi. Moyo,
Hello?
Oh, bro.
Hey, Brandon, nakuaje?
Fresh inakuwaje?
Shwari, napiga.
Nimekuja hapa kumwona shemeji. Alikuwa hayuko sawa, ila nilipofika tu saizi naona anaendelea vizuri.
Eti shemeji, wakati nyinyi mlikuwa marafiki kabla hata mimi sijajuana na Nancy, kweli?
siri ya moyo, moyo, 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 siri ya moyo.
Najua utakuwa na wasiwasi ama uelewi nini namaanisha, but niko sawa. Naomba tuendelee tu kuwa great friends as before.
Brandon, sina muda tena kuongelea tuliongelea.